Katika hii Gatura Girls kuna principal ambaye ni jambasi, muizi, cartel. Na huu muizi wameshirikiana na mbunge ya maeneo kule. Mbunge maeneo kule. Huyu mbunge anaitwa Edward Mureu. Hatuwezi kaa katika bwana Edward Mureu anakaa katika National Assembly ambayo tunajadili maslahi ya jamii, maslahi ya shule. Huyu Edward Mureu ako na 149 million per year ya CDF. Anapeleka wapi? Anakula na malaya ama anapeleka kwa shule? Nataka kujua hiyo. Kwa nini wazazi wanabebwa mzigo? Kazi ya kujenga dom kujengwa sio kazi ya mzazi, unless watoto wachome shule ndio watakuwa nabebwa mzigo ya kujenga. Lakini kama watoto wajachoma dom, hiyo ni kazi ya national government, county government and area MCA and constituency mbunge. Nataka kuambia hivi, Bwana Edward Mureu, tunataka kujua maslahi yako wewe kama mbunge, ni kazi gani unafanya kwa National Assembly? Ni maslahi gani unawakilisha kule katika National Assembly? Na ni debate gani unapeleka kama mbunge kama Edward Mureu? Ni kazi gani? Hii Gatura hai, nataka kujua principal hii 5,000, 2,000, 10,000 na rangi ya kubebeshwa wazazi na watoto unapeleka kupaka nyumba yako na nyumba ya mbunge, ama mnafanyia kazi gani? Si wao wale walituambia kwamba serikali imechaguliwa na Mungu? Kwani Mungu ndiye amefanya watoto wakuje na rangi kwa shule? Watujibu ya kwamba bwana Governor Irungu Kang'ata, wakati ulikuwa senator ulijifanya wewe ni mjuaji, wewe ni keherehere, umeandikia bwana Uhuru Kenyatta barua ya kwamba ground ni tofauti. Hata sisi tunakuambia kwamba sisi ni wazazi, tunakwambia ground ni tofauti. Siwezi peleka mtoto shule na unanibebesha ujinga kama hii. Ati nalipa pesa mingi. Unaniambia nilipe pesa ya kujenga domu 2,000. Baada ya hiyo 2,000 nimelipa, baada hakuna principal na mbunge anajua, baada anatuambia tukuje na 10,000 ya kufanya kazi gani? Na hii rangi mnapaka naye nini? Kwa nini pesa ya wazazi walitoa pesa ya kwanza na mjajenga domu hadi wa leo? Tunataka kujua pesa ya area MCA, pesa ya county governor, county government na pesa ya constituency level ya CDF inapelekwa wapi? Lazima tujue ni kazi gani mbunge anafanya na ni kazi gani MCA anafanya na ni kazi gani kama huyo principal hautaki kazi katika hiyo shule, kama hawezi kazi ahamishwe principal atoke mara moja. Hatuwezi kuwa wazazi tu wanalipa pesa na principal anakula na mbunge anajua. Hiyo hatuwezi fanya kitu kama hiyo. Hatuwezi. Hatuwezi. Gatura Girls High School, tunataka kujua mambo ya principal. Ni kazi gani huyu principal anapeleka pesa wapi na ni kwa nini anatubebesha mzigo ya kulipa pesa hizi, pesa mingi ya kujenga dom? Na dom sio kazi ya mzazi. Dom ni kazi ya mbunge. Dom ni kazi ya national government. Kwani kazi ya governor ni kufanya kazi gani? Na alikuwa na kiherehere hapa 2017 hapa akiandikia Rais Uhuru Kenyatta barua ati ground tofauti. Hata pia nakwambia Governor Irungu Kang'ata kwamba ground tofauti, enda katika hiyo shule. Sitoki Central, lakini nitatetea wana Central. Kwa sababu mtoto akiitwa shule haifai kusoma shule moja. Kile hizi shule zote ya kaunti zote hapa ni ya watoto wetu, ni ya wazazi wetu. Hakuna mahali imeandikwa mtoto wangu anafaa kusoma Nyanza ama Coast. Watoto wanafaa kusoma kila kaunti. Tunataka kujua hii shule Gatura hii Girls ni kwa sababu gani ambayo wazazi wanabebeshwa mzigo, na ni kwa sababu gani governor hajawahi jua kitu kama hii, na ni kwa sababu mbunge kuna leakage anajua. Kwa nini mbunge hajatembelea hii shule? Ndio hii dom amekubebesha mzazi kujenga dom. Lazima tuangalie yale maslahi, ile vitu ambavyo tunatukula kama Wakenya. Hiyo ujinga ambao wengine wanafikiri kama wako ndani ya serikali, hatuwezi nyamaza. Kazi yangu kama mwanasiasa, kazi yangu kama mtetezi, lazima nitetetie wazazi wote. Haijalishi ulipigia UDA, ulipigia Azimio, ulikataa UD Jubilee, ukachagua governor ya UDA, sitaki kujua. Maslahi yangu mimi kama mwananchi, nataka kujua hii pesa wazazi wamelipa 5,000, 2,000, sasa wameongeza 10,000 na mambo ya rangi. Nataka kujua hizi rangi inaenda wapi Na pesa ambayo wazazi walichanga kwa hii shule, kwa nini wajajenga domu? Na kwa nini mbunge amejua Edward Muriu na amenyamaza? Hii muda yote hajawahi ongelea. Na 149 million kwa hii.